Mwanzo mlango wa 12 nitasoma kuanzia mstari wa kwanza. Nataka kuongelea juu ya wito, na wito inaweza leta baraka. Ukifuata wito wa Mungu unaweza leta baraka mkubwa sana katika maisha yako, unaweza leta baraka kubwa sana katika jamii yako. Mwanzo mlango wa 12 mstari wa kwanza nitasoma kwa uwezo wa Bwana na Roho huyu wa Mungu akaweze kuniongoza katika jina la Yesu Kristo. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana anamwambia Abrahamu, Abrahamu, ondoka, toka wewe katika nchi yako
Uh-huh.
Yes.
na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Yo. Uh-huh.
Bwana akamwambia Abrahamu, ondoka, ondoka katika ile nchi ambayo umekaa ya mateso, ondoka katika ile nchi ambayo umekaa ya vita, ondoka katika ile nchi ambayo umekaa ya magonjwa, ondoka katika ile nchi ambayo imekuzunguka, ambayo watu hawana topa, ambayo watu hawataki kutubu, ambayo watu hawataki kusikia.
Yes. Yo. Yes. Yes. Yes.
Abrahamu, ondoka. Na Abrahamu aliposikia sauti ya Bwana, Abrahamu aliweza kuondoka.
Yo. Uh-huh. Yes.
Maandiko inatuambia ya kwamba Abrahamu aliondoka na jamii zake, Abrahamu aliondoka na familia yake.
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unaposikia sauti ya Bwana, watu wa Mungu, ni vyema kutii sauti ya Bwana, maana haujui ni wapi Mungu atakapokupeleka, haujui ni wapi Mungu anakutengenezea, haujui ni wapi utakutana baraka zako, haujui ni wapi Mungu ataweza kukuinua, haujui ni wapi Mungu ataweza kutengenezea njia.
Uh-huh. Yes. Yo. Yes. Yes. Yo. Yes. Katika jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana akamwambia ondoka uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Yes.
Bwana akamwambia Abrahamu, ondoka, ondoka uende katika ile nchi nitakayokuonyesha.
Yes.
Bwana anataka kuonyesha mahali panapofaa.
Yo.
Bwana anataka uamuke mahali ambapo uko.
Yes.
Bwana anataka usonge, anataka maisha yako iweze kupona, anataka nyumba yako iweze kupona, anataka familia yako iweze kupona.
Uh-huh. Yo. Uh-huh. Yes.
Ndiposa akamwambia Abrahamu, ondoka, ondoka uende katika ile nchi nitakayokuonyesha.
Yes.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikwamilie mahali ambapo uko.
Yes.
Amuka, Mungu akaweze kukuonyesha mahali panapofaa.
Aha.
Usikwamilie mahali ambapo unasema ni hapa tu, hata iwe ni kwa kampuni.
Yes.
Unapofutwa usilie, usilalamike, maana Mungu anatengeneza njia.
Amen.
Hata inapokuwa ile kazi unayofanya, wacha kulia na kulalamika na kusema kwa nini kazi yangu imeisha na niko na watoto shuleni.
Yes. Aha. Yes.
Mungu anamwambia Abrahamu, ondoka, ondoka nikuonyeshe katika ile nchi utakayoenda.
Yes.
Amen.
Amen.
Bwana anataka uamuke, ukaweze kusonga mahali ambapo anataka, mahali ambapo panastahili, mahali ambapo kuna asali, mahali ambapo kuna faa, mahali ambapo kuna amani.
Yes.
Mungu anataka kuweke mahali penye kunapendeza.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia amuka uende katika ile nchi nitakayokuonyesha, na utakapoondoka ukienda, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Utakaposikia sauti ya Bwana na kuamuka na kusikia jinsi Bwana anavyotaka, anasema ya kwamba atakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana atakufanya utakuwa taifa kubwa utakapokubali na kuamuka. Usikuamilie ile maneno. Nakutaka wewe Abraham, nakutaka na jamaa yako. Abraham, nakutaka na nyumba yako. Kwa nini Mungu akampendezwa na Abrahamu? Maana alijua mienendo ya Abrahamu. Mienendo ya Abrahamu ilimpendeza Mungu. Ukiwa mtu utakayesikia sauti ya Bwana, mienendo yako itampendeza Bwana. Ukiwa mtu utakayetii sauti ya Bwana, maisha yako yatabadilika.
Yes. Yo.
Ukiwa mtu utakayenyenyekea na kusikia sauti ya Bwana, watu wa Mungu, hautakwama mahali ambapo uko.
Yes. Yes.
Mungu atabadilisha maisha yako.
Yes.
Mungu atabadilisha life history ya maisha yako.
Yes.
Wanadamu watakuangalia, watakumaliza.
Yes.
Marafiki watakutazama, hawatakumaliza.
Yes.
Watu wa karibu watakutazama, hawatakumaliza, kwa sababu umekubali ukatii sauti ya Bwana.
Yes. Uh-huh.
Bwana akasema, Abrahamu uko wapi?
Uh-huh.
Abrahamu akasema, baba yangu niko hapa.
Yes.
Akamwambia, chukua familia yako, ninataka uende nchi itakayokubariki.
Amen.
Yes.
Abrahamu Alipoondoka, watu wa Mungu, maandiko inatuambia kwamba alimfanya kuwa taifa kubwa.
Aha. Yes. Ndio.
Nataka siku ya leo na wewe ukuwe taifa kubwa, ukuwe taifa la baraka, ukuwe taifa la kuinuliwa, ukuwe mtu unayeitwa wa baraka.
Aha. Amen. Ndio. Amen. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Woo. Yes.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Badilisha, badilisha mienendo yako,
Yes.
Asante Bwana.
badilisha maisha yako.
Oh yes.
Mungu anataka kukutana maisha yako.
Uh-huh.
Mungu anataka kukutana baraka zako.
Yes.
Usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Uh-huh.
Abrahamu angefanya moyo wake kuwa mgumu, huenda angekutana baraka.
Uh-huh. Yo.
Mungu angemfanya kuwa taifa kubwa, lakini kwa sababu alijua kwamba hii ni sauti ya Mungu.
Jina la Yesu. Ndio.
Mungu anaponiita najua anaenda kunitendea, najua anaenda kunibariki.
Yes. Ndio. Oh yes. Yes.
Ukikubali kumfuata Mungu, watu wa Mungu, utakutana mambo makubwa.
Ndio.
Amen.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kukubariki kulikuza jina lako, nawe uwe wa baraka. Bwana akamwambia Abrahamu, Abrahamu, nitakufanya uwe taifa kubwa, na kukubariki nitakubariki, na kulikuza jina lako.
Thank you, Jesus.
Abrahamu alitii na akakutana baraka za Mungu. Nataka wewe unyenyekee na utii, ukutana baraka za Mungu. Mungu akutoe mahali ambapo uko, akuweke viwango vingine.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Badilisha maneno unayotamka, badilisha maneno unayotoa, badilisha matamshi unayotoa.
Kwa jina la Yesu. Yes. Yes.
Wacha Bwana akutana baraka zako, usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Ndio. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Jesus Christ.
Amen.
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 Maandiko inaniambia kwamba
Uh-huh.
hata Farao aliwezwa na mkono wa Mungu. Hata ukuwe na moyo mgumu kama wa Farao, Yesu akishuka, watu wa Mungu, utapondwa pondwa. Lazima kubali na kutii. Amen. Kubali kuondoka mahali uliko, Mungu akuweke viwango vingine. Kubali maisha yako yabadilike. Kubali nyumba yako ibadilike.
Amen.
Kubali uzao wako ubadilike.
Yes.
Kubali familia yako ibadilike.
Yo.
Kubali nyumba.
Yes.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kubali kama Abrahamu.
Yes.
Abrahamu mtumishi wa Mungu alikubali, na Bwana akasema,
Uh-huh.
Ndio.
nitalikuza jina lako,
Ndio.
Oh yes.
nitalibariki jina lako
Yes.
Yes.
na kulikuza jina lako, nawe uwe wa baraka, nami nitawabariki wakubarikiao.
Ndio.
Amen.
Bwana akaendelea kumwambia Abrahamu, nitawabariki wale ambao watakao kubariki.
Uh-huh. Yes.
Amen.
Hallelujah.
Yule atakayeinua sauti na kuongea mazuri juu yako, Biblia inasema ya kwamba na Bwana atainua hizo baraka zitaendena malangoni pake.
Yes. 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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Bwana akamwambia Abrahamu, yule atakayetamka mambo mazuri kwako, nami nitatamka mambo mazuri kwake.
Uh-huh. Ndio. Yes.
Ukipenda kuongea, ongea mambo mazuri kwa watumishi wa Mungu, nawe utaitwa wa baraka, wa baraka, wa baraka.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Ukipenda kutetea kanisa lako, watu wa Mungu, nawe Mungu ataendelea kutetea jina lako, jina lako.
Uh-huh.
Yes.
Amen.
Ukiendelea kutetea kanisa la Mungu, kanisa la Mungu halitapigwa vita.
Yes. Uh-huh.
Mungu atakuona wewe mtu wa maana, na nyumba yako itabarikiwa, na nyumba yako itapona, na
Amen.
Amen.
maisha yako yatabadilika.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kama unapenda kuongea mazuri kwa wenzenu, hata na Mungu pia analeta na mazuri kwako.
Uh-huh. Amen.
Geukia jirani muulize, huwa unaongea mazuri?
Wewe unaongea mazuri?
Uliza jirani, huwa unaongea mazuri?
Wewe unaongea nini wewe?
Uliza jirani, huwa unaongea mazuri?
Wewe unaongea nini?
Ama nami nitawabariki wakubarikiao, naye akulaanie nitamlaani.
Uh-huh. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakaye kulaani, Mungu akamwambia Abrahamu, yeyote atakaye kulaani niko nyuma yake nitamlaani.
Uh-huh. Yes. Ndio. Amen.
Utakaye simama kinyume na nyumba ya Mungu, nyumba yako itapigwa na ukoma.
Yes. Uh-huh.
Utakaye simama kuongea kanisa, nyumba yako itapigwa ukoma.
Uh-huh.
Utakaye simama kuongea wachungaji, nyumba yako itapigwa ukoma. Utakaye simama kuongea wachungaji, Nataka nikuambie leo, maisha yako itapigwa ukoma, familia yako itapigwa ukoma, mume wako atapigwa ukoma, watoto wako watapigwa ukoma.
Aha. Aha. Yes. Yes. Hallelujah. Woo.
Si mimi, ni maandiko.
Mhm. Ndiyo nasema.
Soma Bible.
Aha.
Soma hapo mahali panasemaje?
Aha.
Soma hapo panasemaje? Atakaye kulaani, naye Mungu atafanya nini?
Atamlaani.
Atamlaani. Kumaanisha kuna nguvu kwa kinywa cha Mungu, kuna nguvu kwa sauti ya Mungu.
Yes.
Atakaye kulaani, Mungu atamlaani.
Aha. Amen.
Amen. Thank you, Jesus.
Patilika.
Amen.
Nyumba yako isipigwe na ukoma, patilika.
Amen.
Ukiongea baraka sitakukujia, ukiongea mabaya yatakufuata.
Amen. Amen.
Patilisha mienendo zako.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Atakaye kulaani nitamlaani,
Yes.
Yes.
na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Amen.
Akamwambia Abrahamu, atakaye kulaani nitamlaani, na atakaye mbariki nitambariki.
Yes.
Na katika wewe Abrahamu, jamii yako yote itaitwa ya baraka. Kwa sababu gani? Baraka ni mbarikiwa.
Amen.
Abraham ni mbarikiwa.
Yes.
Hakuna kulaani kitu ambacho Mungu ameweka muhuri.
Uh-huh.
Hauwezi ukafanya maneno mazito mazito kinyume na watu wa Mungu,
Uh-huh. Yes.
Amen.
utapigwa.
Amen.
Abrahamu alikuwa mtumishi wa Mungu, ndiposa Mungu akaachilia baraka juu ya Abrahamu.
No. Yes.
Wewe ni nani utakayeinuka juu ya watu wa Mungu?
Uh-huh.
Utapigwa na laana, utalia machozi, utahangaika usiku na mchana, utaanza kusema wameniroka, utaanza kusema ningelijua, utaanza kusema ningelijua.
Katika jina la Yesu. No. Uh-huh. Uh-huh. No. Yes.
Lakini nataka nikuambie leo, Mungu alimwambia Abrahamu, atakaye kubariki nitambariki,
Yes. Uh-huh. Hallelujah.
atakayetetea huduma huu Mungu atambariki.
Yes. Amen.
Lisha mienendo zako na ulimi wako.
Katika jina la Yesu.
Kama wewe ni mtu wa kutamka mazuri kwa wenzako, na mazuri yatakufuata.
Yes. Amen.
Na ukiwa unapenda kuongea mabaya mabaya juu ya watu wa Mungu, jua kwamba hayo mabaya ndiyo yatakayokufuata.
Amen. Amen.
Watu wa Mungu, nataka nikwambie kitu.
Yes.
Ni mbaya sana Mungu kulaani uzao wako. Jinsi Mungu alikuwa anampenda Abrahamu na akamwambia atakaye kubariki nitakubariki, na atakaye tamka mabaya naye nitatite na yeye.
Amen. Amen.
Watu wa Mungu, badilika.
Hallelujah.
Vinywa vyetu wacha viwe vinywa vya kutamka mazuri.
Amen.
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 Mawazo yetu tuwaze na mazuri, tusiwe tu tunawaza mabaya.
Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru.
Uh-huh.
Abrahamu alitii sauti ya Mungu na akaenda jinsi Bwana alikuwa amemwamuru.
Yes. Yeah.
Amen.
Amen.
Kumaanisha Abrahamu alienda kwa ustahimilifu wa Mungu, akafuata nyayo za Mungu.
Yes. Ndio.
Abrahamu hakuwa na hasira, Abrahamu hakuwa na kiburi, Abrahamu hakuwa na roho mbaya kama hizi anataka juu yako.
Mm-hmm. Ndio. Yes.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Enda vile Mungu anataka. Ukitaka ubarikiwe, enda vile Mungu anataka.
Yes.
Ukitaka uitwe baraka, enda vile Mungu anataka.
Amen.
Usikuwe mpelelezi. Ukisoma historia ya Delila, alikuwa mpelelezi sana kwa Samsoni, lakini hakumaliza mzuri.
Yes. Mm.
Na wewe pia usikuwe mpelelezi kwa kazi ya Mungu.
Amen.
Usitumike na shetani.
Mm.
Usiende makanisani kufuruka.
Mm.
Enda kutafuta neno la Mungu.
Amen.
Nyumba yako ipone, watoto wako wapone, maisha yako ipone.
Yes.
Amen.
Amen.
Enda kwa nyumba ya Mungu usomeke kuwa barua njema.
Amen.
Usiende kwa nyumba ya Mungu usomeke kuwa barua mbaya. Maana maandiko inasema ya kwamba atakaye kubariki utabarikiwa.
Amen.
Imagine mtumishi wa Mungu anatamka baraka juu yako na wewe unaenda unamuongea. Si unatarajia kulaaniwa wewe? Yaani umetoa wapi nguvu ya kutamka tu? Kemea Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Imagine Lutu akafuata Abrahamu.
Uh-huh.
Nani anajua historia ya Lutu? Lutu alikuwa mtu wa aina gani?
Rafiki wa Abrahamu.
Lutu akaandamana pamoja na Abrahamu, na Mungu alimwamuru Abrahamu, ondoka wewe na nyumba yako, ondoka na familia yako.
Ehe. Jamii yako. Ehe.
Lutu naye akasema, na hapa siachwi.
Mhm.
Amen.
Yes.
Lutu akaambatana pamoja na familia ya Abrahamu.
Ehe.
Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani.
Mhm. Ndio. Yes.
Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye.
Ehe.
Lutu alikuwa mwana wa ndugu ya Abrahamu.
Ramo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna uwezekano